Na karibu, leo tutajifunza kuhusu kutafuta eneo la mche duara. Eneo la mche duara. Kabla ya kuanza kujifunza, tuangalie kwanza mche duara una umbo gani. Huu ni mfano wa umbo au wa kitu ambacho ni mche duara. Huu mche duara ambao unauona ni mche duara ambao uko wazi pande zote, huku pako wazi na huku pako wazi. Kama ni mche duara uliofungwa, inamaanisha kwamba unakuwa na kama kifuniko kimefunika upande huu na kingine ambacho kimefunika upande huu. Vifuniko hivi vinakuwa vinalingana kabisa na duara lililopo kwenye huo mche duara. Kwa huu ni mche duara ambao umefunikwa pande zote, umefunga pande zote. Kwa vitu ambavyo ni mfano wa mche duara ni pipe za mpira, kuna makopo ambao huwa yanatumika kuhifadhia vitu. Hiyo yote ni mifano ya mche duara. Sasa umbo hili la mche duara ukiwa umefunikwa pande zote katika mchoro litakuwa ni liko namna hii. Mchoro wake ni namna hii. Sorry kwa mchoro mbaya, sio kwamba naweza kuchora sana. Kwa imefunikwa pande zote, huku juu limefunikwa na chini limefunikwa. Sasa tuseme hiki kifuniko cha juu ni A, alafu cha chini ni B, na hiki ambacho ni umbo la kati au lile pipe lenyewe sasa kwamba ni C. Sasa tukisema kwamba umbo hili tulimegemege au tuligawegawe, tutakuwa na maumbo matatu. Katika kuligawagawa nitakuwa na duara la kwanza hili hapa, nitakuwa na duara la pili hili hapa, na pia pipe, lakini nayo hili nikilikata litageuka kuwa kama umbo la mstatili. Kwa hapa tukisema tulikate, tuangalie litakuwa na umbo gani. Kwa baada ya kulikata moja kwa moja unaona kwamba itakuletea umbo ambalo ni mstatili. Umbo ambalo ni mstatili, utapata mstatili. Inamaanisha kwamba huku juu ndo lilipokuwa duara letu namna hii. Kwa huku ndo kwenye duara zetu mbili. Kwa baada ya kufungua moja kwa moja tunapata mstatili. Lakini huu mstatili wetu urefu wa juu utakuwa sawa na mzingo wa duara huku, kwa sababu mzunguko wa hili duara ndo sawa na urefu wa mstatili wetu. Kumbe sasa urefu wa hapa ni h, na pia tuna kipenyo b. Baada ya kulifungua nitakuwa na maumbo matatu. Hili ni umbo A, nitakuwa na B, lakini huku ni H, na nitakuwa na umbo C. Hili ni C. Sasa katika kutafuta eneo la mche duara, kwa hiyo tunachokifanya tunatafuta eneo la kimoja kimoja alafu tunajumlisha. Kwa hiyo naanza kutafuta eneo la umbo A. Eneo la umbo A, kwa sababu tumetumia kipenyo kizima, tunaangalia kanuni ya kutafuta eneo la duara yenye kipenyo kamili ambayo ni pi. Kwa eneo A sawasawa na pi d Square gawanya kwa 4. Lakini hili eneo A na eneo C ni sawa, kumbe eneo A ni sawa na eneo C. Oh, eneo B. Hili ndo eneo C. Sasa tuje kwenye eneo C. Katika eneo C ukikumbuka nimesema ya kwamba huu urefu wa hapa ni sawa na mzunguko wa pipe yetu, mzunguko tuliokuwa nao ambao ni huu. Kumbe urefu wa hapa juu itakuwa sawa na mzingo wa duara lenye kipenyo kamili. Itakuwa sawa na mzingo wa duara lenye kipenyo kamili. Kumbe urefu wa hapa itakuwa ni pi d, lakini urefu wa hapa ni h. Na eneo la C ni sawasawa na urefu mara upana, kumbe itakuwa sawa na pi d mara h, ambapo tutapata ni pi d h. Kwa hili ndio eneo la umbo letu C. Sasa kupata sasa jumla ya maeneo, eneo A, eneo B na eneo C, jumla ya maeneo haya ndio itakuwa sawasawa na eneo letu la mche mstatili. Kumbe eneo kamili itakuwa sawasawa na eneo A kujumlisha eneo B kujumlisha eneo C. Eneo A ilikuwa ni pi d square gawanya kwa 4 kujumlisha eneo B ni pi d square gawanya kwa 4 kujumlisha eneo C ni pi d h. Kumbe itakuwa sawa na 2 pi d kituo cha pili gawanya kwa 4 kujumlisha pi d h. Lakini kwa sababu hapa nina 2 na 4 na zinaweza kugawanyika, kwa hiyo nitazirahisisha, nitapata pi d square gawanya kwa 2 kujumlisha pi dh. Lakini ukumbuke kwamba, kumbuka kwamba d sawasawa na 2r. Kwa hiyo badala ya d naweza nikaweka 2r ambayo nitakuwa na hapa nitakuwa na 4 pi r square gawanya kwa 2 kujumlisha 2 pi r pi r h. Hapo unaweza ukarahisisha, utakuja kupata eneo itakuwa sawa na, ukiwa unatumia r itakuwa ni 2 pi r square kujumlisha 2 pi r h au 2 pi r r kujumlisha h. Hapa ni eneo la mche duara ambalo limefungwa pande zote. Hii ni eneo la mche duara uliofungwa